Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anaondoka hapa na ushindi mwembamba, lakini kwa Young Africans ushindi mnono kweli kweli mbele ya Dodoma Jiji. Zilikuwa ni mechi za namna gani haswa?
Game zote zilikuwa mzuri, mechi zilikuwa mzuri, lakini kwa upande wangu mechi mzuri ni hapa ya KMC. Kwa sababu mimi sio muumini wa mpira wa ovyo, mpira ambao butubutu, magoli mengi, magoli ambayo hana formula, sio muumini wa hivyo vitu. Mimi napenda mpira mzuri. Kwa hiyo nimeenjoy kuangalia mpira wa Simba na Kagera, angalia formation, naangalia mbinu za walimu na nini, wanavutana, yani najua mpira lazima kuwa kuna zile ladha ya kupishana yani.
Ndio.
Naenda mnashambulia na kuja na kushambulia. Naangalia save za magolikipa, mnaangalia wale wachezaji wa mabeki wanavyofanya block na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio.
So mpira ulikuwa mzuri kuliko ule mpira wa Zanzibar. Mpira wa Zanzibar ulikuwa yani ni kama nasi nitumie lugha gani ili niweze kunieleweka kiurahisi. Ule mpira wa Zanzibar ulikuwa ni sisi tumelipia nauli wale ya kwenda Zanzibar. Inawezekana.
Mchezo umeutazama.
Mchezo nimeuangalia, lakini magoli ya ovyo kabisa, kina Baka wanafunga, kina nani, lakini mpira haueleweki kabisa.
Ulikuwa una radha hiyo.
Hauna ladha yeye.
Ulikuwa timu mchekea.
Yani bora game ya ile ya Azam ile tumeona 2-2. Hii hapa ya Simba ameshinda 1. Kwa hiyo kuna ushindani fulani unauona kwenye game kuliko hizi mechi ambazo zinachezwa ovyo ovyo, magoli mengi na nini, haipendezi yani mechi zinakuwa sio mzuri.
Lakini unasema mpira mabao.
Mpira mabao, lakini sio kwa ile design ambayo tunafunga yale mabao. Yani mabao uyaone kabisa, wachezaji wayatafute kabisa, tengeneza nafasi nenda kashinde. Sio zile zingine za kupewa tu, yani wenyewe wanajidondosha mnafunga na nini. Yani magoli mengine unaangalia kabisa, yani yametengenezwa kwa mbinu. Yani wenyewe wanaweza kunanili yani wale wenyewe wameamua wafungwe hayo magoli.
Kituo kinachofuata baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika kwa baadhi ya timu, imebakia mchezo mmoja tu wa dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya mnyama Simba.
Ndio game iliyobaki hapa. Game sio rasmi, hatujui kama itakuwepo au la. Kwa sababu Simba hawajatuthibitishia kwamba watacheza hii game. Kwa hiyo kwa upande wangu kama game itakuwepo kweli, Simba wakaamua kusurprise wa mashabiki wao, wapeleke timu uwanjani, naweza nikampa nafasi ya kuwa bingwa msimu huu. Of course, yeah.
Kwa nini umpatie Simba moja kwa moja nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakati kuna baadhi ya wachambuzi hivi sasa baada ya mchezo wa huu wa leo wanakuambia namna ambavyo alivyocheza Simba siku hii ya leo, mabeki wake wanafikika kwa haraka zaidi na sio tatizo la mechi moja, ni mara kwa mara mnyama Simba katika safu yake ya ulinzi wamekuwa wakifika kiurahisi zaidi.
Ni kweli wamefikia kiurahisi, lakini ukiangalia matokeo yamekuwaje? Wao waliofika kiurahisi wamepata goli. Na ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba inawezekana ukafikiwa kiurahisi, lakini sasa tuangalie kikosi ambacho leo Simba wamecheza. Wamecheza kina Duchu, wamecheza kina Chasambi leo, akina Deborah Fernandez, wachezaji karibia wengi yani ambao huwa hawaanzi. Unadhani mechi ya Simba na Yanga watacheza hao kina Duchu? Hawawezi kucheza. Kuna watu ambao kuna viraka ambao wanakuja wanaziba kabisa kule nyuma. Kuna mafundi akina Mohamed Hussein, kuna mafundi akina Shomari Kapombe, kuna kina Chamu, wale wachezaji fulani hivi wazuri. Kwa hiyo usidhani kama walivyocheza leo ndivyo watacheza siku ya dabi. Na hata kama angecheza hivi, yani nadhani kabisa game bado itakuwa tough. Game ya Simba na Yanga mara nyingi sana huwa inakuwa tough kwa sababu ya ukaribu wao wa jamaa na ule upinzani wao na vitu vingine vya namna hiyo. Refa akisema afuate sheria 18 za game, wasifanye hivi yani kama vile wanavyofanyaga Kayoko, mechi itakuwa ngumu na nampa asilimia nyingi Simba za ushindi.
Unampa asilimia nyingi Simba za kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Of course Daisha, nampa Simba kwenda kuchukua ubingwa msimu huu kutokana na performance, kutokana na takwimu ambazo tunaziona mpaka sasa hivi. Simba wao ndo wana clean sheet nyingi, Simba wao ndo wana MVP, Simba wao ndo wana mchezaji ambaye mwenye magoli mengi, Simba wao ndo wana kiungo bora. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unajua kabisa hawa jamaa hawatokubali kupoteza kizembe kwenye mechi.
Ule
Of course.
Wewe kuelekea mchezo huo wa dabi, unamshauri kocha wako aende na mbinu gani hasa au afanye nini ambacho kinaweza kikawafanya nyinyi mbebe?
mkachukua ubingwa.
Hii mechi ya tarehe 25 kocha wangu ninachoweza kumshauri, sijui atumie mbinu gani, lakini hii game kivyovyote yani sioni njia ya kutokea kwa sababu sisi tulikuwa tunamtegemea sana Aziz Ki.
Milupo.
Aziz Ki na yeye unajua ashaondoka.
Umemwona Chama lakini leo hii amewaka.
Chama ndo anavyochezaga vile mwishoni mwa msimu siku zote. Alafu Chama akicheza na Simba aweze kucheza vile. Simba Chama ndio imemtambulisha Bongo. Simba Chama yule pale ndo ametambulika, watu wengi wamemjua kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo Chama atacheza vizuri akiwa na timu zingine, sio akicheza na Simba. Na ukiangalia hiyo game ya tarehe 25 kama itakuwepo kweli, huyo Chama inawezekana hata asimwanzishe yani. Chama hawezi kuanza kwa sababu anajua kabisa Chama hawezi kuwafanyia vibaya Simba kwa sababu za ndani kabisa Chama ameomba barua ya kurudi Simba. Atawezaje kucheza kama hivyo?
We.
Chama anataka akacheze Simba. Simba ndio timu iliyomlea, Simba ndio timu ambayo imemkuza na ndio imemtambulisha kwenye ulimwengu wa soka. Of course, yeah.
Neno lako kwa kocha Fadlu Davids ambaye ameonekana akifanya vizuri zaidi ndani ya msimu huu.
Yule bwana yule ni zaidi ya mwalimu. Fadlu yule ni zaidi ya mwalimu kwa sababu ni kama ni mbinu anazijua, kama ni yani kila kitu yani uwanjani kiko sahihi, kwa sababu ukiangalia ni mwalimu mpya, alafu ukiangalia wachezaji ambao wanaanza first 11 kwenye kikosi cha Simba takriban wachezaji 8 au 7 wote ni wageni. Sasa angalia wachezaji wageni 8 and then unaipeleka timu finali, mashindano makubwa ya kimataifa, naenda kucheza finali, alafu mashindano makubwa ya ndani, kwa mfano ligi kuu unaenda kuwa tofauti ya goli ya pointi moja, alama moja na mtu ambaye anaongoza kule juu. Vile vile ukija kwenye CRDB amecheza mpaka nusu finali. Kwa hiyo ni timu fulani, mwalimu fulani hivi ambaye mwenye mbinu nyingi, na ukisema a switch mbinu zake hiyo game, naona kabisa yule mwalimu anaweza kwenda kushinda hiyo game.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani licha ya mambo katikati hapa kutokea na purukushani nyingi kutokea? Ulikuwa ni msimu bora ama ulikuwa ni msimu mbaya?
Mwanzo msimu ulikuwa mzuri sana wakati mechi zinaanza anza nini mpaka game 15 20 hivi, game zilikuwa nzuri sana na viongozi wa bodi ya ligi walikuwa wanasimamia haki kabisa. Mechi zilikuwa mzuri sana. Lakini akaja akajichanganya pale tarehe 8 ile, baada ya ile mechi kuahirisha, akaja akajichanganya tena tarehe 15, wakajichanganya tena tarehe 25. Kwa hiyo mwisho huko akaja akabolonga, yani amebolonga sana. Msimu ulikuwa ni mbovu kiufupi msimu huu, yani msimu mbovu hajawahi kutokea. Na hii itaandikwa kwenye mpaka vitabu vya kihistoria kwamba msimu fulani Simba na Yanga zilibolonga msimu wa ligi kuu, kwa sababu vimetokea vitu vya ajabu ajabu vingi sana ambavyo ukimhadisia mjukuu kwamba mechi moja imeahirishwa mara tatu inakuwa haileti picha nzuri kwa mtu ambaye anafuatilia soka. Na imani hata watu wa FIFA wakisikia hili sakata, kuna wasiwasi wakapiga lungu kwenye ligi yetu hapa, aidha tukafungiwa kabisa mpira wenyewe au kuna baadhi ya viongozi wakapigwa chini.
Tunaelekea sasa katika uchaguzi wa viongozi katika shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania, Wallace Karia, lakini pia tuliweza kuwaona wakina Ally Mayai Tembele. Kuelekea katika uchaguzi, neno lako ni lipi Master Code?
Kwenye uchaguzi bwana, ni kawaida na ni utaratibu ambao wa kikanuni kwamba kila baada ya miaka kadhaa anachaguliwa kiongozi mwingine. Ni jambo la heri na jambo zuri kwa sababu viongozi lazima wapokezane ili kila mmoja kuweza kupandisha mpira wetu uweze kufika mbali zaidi. Lakini kwa mpaka sasa hivi the way ninavyoona, Karia ana deserve kuendelea kuwa rais na watu wengine ambao wanamfuata chini yake kama wale wajumbe bodi ya ligi, yani wengi wana deserve. Lakini kwa wale watu ambao wanafanya vile kwa ajili ya kuiogopa timu fulani, ile swala litamatike ili mpira unyoke, yani kusiwe na masuala mengi ambayo timu fulani ikiamua msimamo unakuwa unaharibika au mechi zinaharibika, hii inakuwa haipendezi.
Shukrani sana Master Code.
Poa, asante sana.
Asante sana.